Hizi ni habari za Ruben FM na Denson.
Saa 3 asubuhi saa za Afrika ya Mashariki, popote pale ulipo msikilizaji, hujambo na karibu. Mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria ametishia kushtaki mtu yeyote atakayemhusisha na kifo cha aliyekuwa meneja wa idara ya mawasiliano na teknolojia katika tume ya uchaguzi nchini IEBC marehemu Chris Msando. Kulingana na Kuria, kosa lake tu lilikuwa ni kufika katika mahali gari la marehemu liliachwa eneo la Roysambu baada ya kupewa habari na wanawake wawili, na ni kwamba tayari walipeana ripoti yao kuhusiana na wanayoyajua kuhusu kisa hicho.
Since this very sad and unfortunate incident of the disappearance and the subsequent death of Chris Msando happened, I've had to live with a barrage of innuendos, accusations, and suspicions that linked me to the disappearance and the death of Chris Msando. We had stopped for dinner somewhere in Thika at a hotel known as Blue Post Hotel. We proceeded to where the leaders were directing us with Honorable Sabina Chege and other people. And on the way, we had to stop and ensure that the police were with us. So the OCPD mobilized his officers, and together with the police, we followed the calls and until to the point whereby we found the vehicle. Actually, the police were satisfied with our statement, and nobody has ever asked us or followed us on that particular issue, and neither have the public, nor the media, nor anyone followed up. I do not think it is fair. We all of us have got a reputation, and we have got responsibilities as leaders, most important as parents. It is not good and it's not fair. And I really wish and I want to beg that people from today stop associating me or the Honorable Sabina Chege with this particular issue.
99.
Polisi wamemtia mbaroni mwanablogi Cyprian Nyakundi kwa madai ya kujaribu kulaghai benki ya Victoria kiasi cha shilingi milioni 17.5. Polisi wamearifu wakati wa kutiwa mbaroni kwa mwanablogi huyo alipatikana na zaidi ya shilingi milioni 1 ambazo alikuwa tayari amelipwa na wasimamizi wa benki hiyo ambayo walikuwa wamekamatwa ama wamemwekea mtego wa kujumuisha ama wakijumuisha polisi ili kumnasa. Nyakundi aliripotiwa kwamba alikuwa amechapisha taarifa tatanishi kuhusu benki husika katika blogu, kisha baadaye akadai kulipwa pesa hizo ili kufuta taarifa hiyo ambayo ingeiharibia sifa benki hiyo. Jamaa mmoja ni miongoni mwa waliotiwa mbaroni na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Gigiri huku wakitarajiwa kufikishwa mahakamani hii leo.
The best day for them to come for this money. So today at about 11:30 a.m., we went to Westgate Mall, the meeting point where they were to receive the money. And we laid a trap. And indeed, the two characters, or the two men came, that is Cyprian Nyakundi and Emmanuel Ongera. And as they went upstairs, they received the money, but we are in constant communication with the management. And we got information that they had already received the money, and as they were coming downstairs, we waited for them, we arrested them.
I thank them most sincerely for a sterling job that they have done in helping us to catch the perpetrators of this malicious blogs that they were posting with a view of extorting money from the institution.
Unategea.
Waziri wa Elimu Profesa George Magoha jana amezindua kampeni ya nyumba hadi nyumba katika harakati za kuhakikisha kwamba wanafunzi wote waliofanya mtihani wa darasa la 8 KCPE mwaka jana wamejiunga na kidato cha kwanza, hii ikiwa ni mojawapo ya mikakati ya serikali kuhakikisha kwamba 100% ya wanafunzi wamejiunga na shule za sekondari. Magoha amewataka machifu na manaibu wao kusaidia ili kuhakikisha utekelezaji wa sera hiyo, huku ikisemekana kwamba 40% ya wanafunzi bado hawajafika shuleni.
Sana Magoha, wewe unaitwa nani? Sasa kwa nini mtoto yako hajaenda shule? School fees zimekulemea na unalala naye, unataka kufanya naye nini huko? Niko Kibera. The student who was sent to a day school in Kisii, tunaweka Olympic. I'm scanning and sending you the documents. Instruct the head, whoever is heading, to create space for this child.
Hapa na pale nilikuwa najaribu kutafuta, lakini uwezo ilikuwa haijakuwa tayari.
Nilikuwa hata nime lose hope ya kusoma, lakini Mungu ni mwema sana.
Multiplier effect of everybody getting involved with all arms of Ngao in terms of the police, the sub-chief and what have you.
Can we move along and ensure that this process is ongoing? Like now, this is one, but there are still about 400 and so thousand others sitting out there who have not been admitted. And the government has said that every child must go to school, and we shall.
Hayo yakijiri, waziri wa elimu Profesa George Magoha amesema kwamba kanuni hitajika hazikufuatwa wakati wa kumteua Profesa Stephen Kiama kama naibu chansela wa chuo kikuu cha Nairobi. Magoha amedokeza kwamba aliamrisha kuvunjiliwa mbali baraza la chuo hicho na pia kufutilia mbali uteuzi wa Profesa Kiama. Profesa Isaac Mbeche ataendelea kushikilia wadhifa huu hadi pale kanuni mwafaka zitakapofuatwa na baraza jipya kuchaguliwa.
Basically means the presidency looks at many other things, and the president is not bound by my recommendation, is also not bound by the recommendation of the council or any other entity that is appointing. Are we together here? You also cannot expect the president, you can't order him to say, well, Your Excellency, tomorrow there will be a vacancy. Because somebody somewhere is pulling strings that wants to destroy the university. Because even the current vice chancellor, who was appointed irregularly, is in that list of three. So it is the wisdom of the president which will come down to us, and we shall obey. And that process must be completed. That's why we have taken that stand. I have no powers to order the dissolution of council, but when I'm directed to do so, I shall do so without blinking.
Unasikiza.
Gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya ataendelea kuhudumu kwa awamu ya pili kama mwenyekiti wa baraza la magavana baada ya kuchaguliwa tena katika uchaguzi ulioandaliwa hiyo jana. Wengine waliosalia katika nyadhifa zao ni Mwangi wa Iria na wa Murang'a, Kivutha Kibwana wa Makueni kama naibu mwenyekiti na kiranja wa baraza hilo mtawalia. Akihutubia magavana hao pia, waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa amewataka magavana hao kushirikiana na serikali ya kitaifa ili kuleta maendeleo katika kaunti zote 47.
Convey my heartfelt thanks to you, to all of you, Excellency Governors, for their support the last 1 year and re-electing me for another 1 year and final term.
When we are talking about the future of Kenya, the two levels of government must continue working together in the spirit of Article 6, in consultation and in cooperation. And therefore, the leadership of COG will play a major role to work shoulder to shoulder with our president and the two levels of government synergizing for us to realize the Big Four agenda. That cooperation is very, very necessary. For us to realize our Vision 2030.
Unaendelea kutegea habari za Ruben FM na Denson Moruri.
Inspekta Jenerali wa Polisi Hilary Mutyambai amesema kwamba idara ya usalama nchini haitatoa ulinzi wa viongozi wa serikali wanaojihusisha na vitendo vya uhalifu nchini. Katika taarifa aliyotoa hiyo jana, Mutyambai amehakikisha kwamba viongozi wote walioshtakiwa mahakamani kuhusiana na ukiukaji wa sheria za usalama wataendelea ulinzi wao hadi pale kesi dhidi yao itakaposikilizwa na kuamuliwa. Ameongezea kwamba raia yeyote anayemiliki bunduki atanyang'anywa na leseni kufutiliwa mbali iwapo watajihusisha na uhalifu. Msimamo huo unajiri baada ya mbunge Embakasi Mashariki Babu Owino kumshambulia DJ Evolve na kwa kutumia bastola yake. Mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino ataendelea kuzuiliwa korokoroni siku 7 zijazo kabla ya kujua iwapo ataachiliwa kwa dhamana au la. Akitoa uamuzi wa hakimu Francis Andanyi amesema kwamba maandalizi ya ripoti kamili kuhusu iwapo kiongozi huyo angeachiliwa kwa dhamana haikuwa imekamilika na hivyo mahakama kuruhusu kukamilishwa chini ya siku 7 kabla ya kuwasilishwa mahakamani. Babu amefikishwa mahakamani mapema hiyo jana na kukana mashtaka dhidi yake ya kumpiga risasi na kumjeruhi DJ Evolve. Aidha, ameagiza Babu kuzuiliwa gerezani wala sio katika kituo cha polisi.
The information sought is obtained. I have in the past, at least in one criminal case number 1698 of 2018, had the decision of this court revised by the High Court on grounds that 7 days given to prepare the bail report in the circumstances of that case was not sufficient, and the probation officer had to be given more time to go and make a further report. Therefore, with the benefit of that hindsight counsel, then 7 days according to this court will be appropriate in the circumstances. In the present case, if the report is heard earlier, then either party is free to move the court for the same to be presented. After all, the decision whether or not to deny the accused person bond has not been made by the court. I have, however, not found good reason to have the accused person remanded at a police station rather than prison remand, and he will therefore be remanded in prison remand.
Kwenye habari na Denson Moruri.
Na kule katika kaunti ya Kirinyaga ni kwamba aliyekuwa afisa mkuu wa ardhi katika kaunti hiyo ndiyo spika mpya wa bunge la kaunti hiyo. Anthony Githumbi alinyakua kura 32 kati ya 33 katika zoezi la uchaguzi katika nafasi ya spika wa bunge. Wapinzani wake ambao ni Timothy Kariuki, Linet Wanjiru, Jennifer Wanjiru na Philip Migwi hawakupata kura yoyote kutokana na wawakilishi ama kutoka kwa wawakilishi wadi katika bunge hilo.
Anthony Waweru Gathumbi, having been elected as Speaker of County Assembly of Kirinyaga County, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of Speaker of the County Assembly in Kirinyaga County, that I shall respect, uphold, preserve, protect, and defend this Constitution of Kenya, or this Constitution of the Republic of Kenya, and that I shall do the right to all manner of persons in accordance with the Constitution of Kenya and the laws and conventions of Parliament, without fear or favor, affection or ill will. So help me God.
Kwa habari za kina, utendeti na ufasaha, sikiliza Ruben FM kuanzia saa 1 asubuhi hadi saa 3 usiku na wanahabari wetu waliobobea.
Nimekusalimia Bosco.
Naam, na hatimaye katika kaunti ya Machakos ni kwamba viongozi wa Ukambani wamefanya mkutano katika kaunti hiyo ya Machakos kufuatia lalama za maskota wanaoishi katika shamba ambalo linasemekana kuwa la kampuni ya simiti ya Portland. Maskota hao wanadai kwamba kuna mabwenyenye eneo hilo wanaotaka kuwafurusha na kunyakua shamba hilo. Aidha, viongozi hao wametaka serikali kufanya uchunguzi wa kina na kulinda haki za mwananchi.
National Security Intelligence ije ifanye kupekua pekua who has been doing what, nani ameiba ardhi hapa, nani anataka kunyanyasa wananchi hapa.
Mabwenyenye, makatens wafanye hesabu ingine. This is ours. Hii shamba ni yetu.
Iende kwa Ministry of Housing. Wakatoka hapo wakaenda wakasema shamba inaitwa 10 4 24 pia iende kwa serikali. Your Excellency, hii shamba hapa 2000 acres, wakaanza kusema oh, ati wako na loan. Your Excellency, usidanganywe.
Kwa habari za kina, utendeti na zinazoaminika, tegea stesheni ya Ruben FM saa 1 asubuhi hadi saa 3 usiku.
Naam, na hizo ndizo habari za Ruben FM awamu ya saa 3 asubuhi. Saa 4 kamili ni muktasari wa Ruben FM. Jina langu ni Moruri Denson, kwaheri kwa sasa.